Ni siku kubwa, ni siku kuu ya soka, ni hatima ya msimu. Simba dhidi ya Azam FC na mfumo wa wachezaji wa 4-3-3, Anse Ura, Elie Mpanzu na Libasse Gueye. Mwamuzi wa mchezo Sifu Amon kutoka Mbeya, na wanakutana hapa dhidi ya Simba katika fainali. Florent Ibenge, mfumo wa wachezaji wa 4-3, Steve Barker kocha wa Simba. Popote pale ulipo, karibu sana uwanja wa Gombani Pemba, unaandikisha historia hii ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Wakati wa Florent Ibenge yupo kwenye kibarua kizito. Inawekwa pasi kumtafuta Nickson Kibabage. Nixon weka cross lama Kilawe anaondosha likona. Silawe, mchezaji ambaye Simba waliwahi kumtangaza kama mchezaji wao akimsajili kutoka Coastal Union. Mwamba Olesaka weka ndani kule, cheza Aishi Manula. Libasse Gueye wa kwanza Mali. Nada anaweka pasi kumtafuta Jefte, what a time. Mwamuzi anasema ni fair challenge, no foul. Mwamuzi anakwenda kumuonesha kadi ya njano Jefte Bola Kitambala. Captain wa Azam Lusajo amefika pale. Jefte anatabasamu, lakini bila shaka anashangaa nini kimetokea. Idi Selemani Dinato alipenyeza pasi, Jefte akajaribu kutan, bila shaka mwamuzi anasema amedive, anafanywa high pressing. Nafasi nzuri, Aishi Salma Manula anakwenda kucheza vizuri kabisa ile, anautoa nje. Seura Maema bado anapambana, Libasse Gueye, goal kick kama anagusa ile. Libasse Gueye kwa David Kameta Duchu, weka cross, Aisha anakwenda kucheza mpira ule, cheza vizuri mno ile. Himid Mao Mkami. Simba wanashambulia tena, yupo chini. Ilikuwa ni cross ya David Kameta, Lusajo akaenda kugongana na Aishi Manula, bali kwenda kupangua mpira ule. Aliingia zote Aishi kwenda kusave, angezembea, ilikuwa ni hatari. 2016-17 Simba walishinda bao 2-1 dhidi ya Mbao, wakati Azam walitoa 2019 Ilulu Lindi, na hapa wako tayari kuiona timu yao ikifanya vizuri. Feitoto anacheza ndani kule, nafasi nzuri, mpira umekwenda nje. Free kick ya Faisal Salum. Abdul Suleiman Sob alicheza, alichokosea ni kuto kuona lango vizuri. Selemani Mwalimu, striker huyu wa Simba, yupo kwenye bench. Steve Barker, Florent Ibenge, ni counter attack labda yenye mafanikio. Idi Nado anachanja mbuga, mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano inatoka. Alikuwa anaondoka Idi Nado, Duchu akahakikisha anazuia. Dakika 45 kipindi cha kwanza cha mchezo wa fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank zimekamilika uwanja wa Gombani Pemba. Ni Gombani Pemba, karibu hapa kwenye fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Fainali najaribu kuweka ndani kule, Kasari cheza vizuri kabisa, Mapinduzi Cup. Nado anaweka pembeni, Lusajo weka cross nzuri kumtafuta Sop, weka acrobatic kick Abdul Suleiman Sob ya Lusajo. Makofi kutoka kwa big coach, big man Florent Ibenge. Tazama cross nzuri kabisa ya Lusajo. Bana sasa Chama anaondoka, Libasse Gueye amechezewa foul, kadi ya njano kwa Msindo.
Mpanzu nyuma ya boli. Mpanzu anaweka ndani kule, nafasi nzuri. Steve Barker anasema Azam mmekaza sana, mganga amewapa nguvu, tutawafuatilia. Na mkazia mnyama, tutawafuatilia. Tazama shangwe hili, wanasema leo ni last dance. Wametoka Dar es Salaam kuangalia hatima ya msimu. Chuma inakaa kambani, kisu cha moto kinachimba kidonda kibichi cha Azam Football Club. Tazama namna ambavyo wamejikaanga wenyewe kwenye kikaango, wamejipiga chap chap chap, wamejimaliza. Brazilian boy, wanasimba wanafurahi. Fei Toto kwenye kona sasa. Fei anajaribu kuweka ndani kule, nafasi nzuri, mpira unakwenda kusabiwa, lakini mwamuzi asema weka hapo. Florent Ibenge kwenye tafakari kubwa. Jibril Kasali Shift alikwenda kucheza mpira ule, Kasali akatanua mbavu zake kuutoa, lakini wakati ule kitenga kilikuwa kimesikika. Feitoto Abdallah inawekwa cross, mwamuzi asimamisha mpambano. Kadi nyekundu kwa Faisal. Faisal Salum anaonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Feitoto Abdallah, nini kimetokea pale? Mwamuzi anamuonesha kadi nyekundu. Yuko pale Hemed Suleiman Morocco, kocha wa zamani wa Taifa Stars, pembeni yake yuko hapa Miguel Gamondi, kocha wa Taifa Stars. Namuona pia mlezi wa Azam FC Jamal Bakhresa maarufu Boy. Pambana Ngita Jefte Kitambala off target, alitaka kuharibu shughuli hapa. Cheza maridadi kabisa ile, cheza mpira mrefu sasa ule katika nafasi ile, Jefte Jefte nje, nafasi nzuri kwa Jefte Bola Kitambala 11, bado anauwasha vibaya mno. Jefte imekatika ile, Kasali anakataa. Brazilian boy, kama matokeo yatabaki hivi, Yahya Omar Zaid itakuwa ni siku ngumu kwake. Cheza Yusuf Jefte anaurudisha, wanagonga Azam, nafasi nzuri, offside. Sasa anakwenda kumfuata Hamdani Said ambaye anasema ni offside. Anayesubiriwa ni mwamuzi Sifu Amon Maima anasema zimekwisha. Wow! Just wow! Simba amerejea kwenye njia ya mataji. Steve Barker amekuja kuinyanyua Simba, wanatwaa taji baada ya misimu kadhaa kupita. Rushine Deriek, Ahmed Ali anasema nimetoa gundu, semaji la Simba.